Tiwa Savage don make my dream come true. Yes, I ask and it shall be given. Private jets. Maybe we're in the sky. Hello?
Are you cold?
I'm cold. I swear to God. I don't be bothering me this year. Okay, they open the window down.
Open the window down.
Oh my God. Hey, it can't be like say I deaf. Is it only me?
Yeah.
It's only me.
Only you.
That I be like say I deaf. The cold that better my ear, no ear.
It's only you.
Jamal is the definition of black is beautiful. Hey, I swear to God, I just look at you, you are fine, you are beautiful. Oh my God. Thank you.
Ibana, mambo vipi? Huyu ni moja kati ya TikToker maarufu kutoka katika nchi ya Nigeria. Nigeria ni moja kati ya nchi ambayo inafuatiliwa zaidi hapa barani Afrika. Ni moja kati ya nchi ambayo ina watu zaidi ya milioni 200. Basi anapoibuka mtu mmoja ambaye basi anafanya kitu kizuri, basi ni rahisi kwake yeye hapo kuweza kukaa karibu na mastaa. Mastaa hawa huko katika nchi ya Nigeria basi wamemchukua Pele, mfano kama hapo Tiwa Savage yupo na Pele katika private jet, ambayo private jet hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya Tiwa Savage. Sikuweza kutambua kwamba walikuwa wanaenda wapi, lakini kwa namna ambayo basi wanaonyesha ukaribu wao, hii ni mara ya pili wakiwa pamoja. Mara ya kwanza basi waliingia live na mara ya pili basi walikuwepo wapo katika private jet. Moja ya live ambayo walifanya pamoja ni moja kati ya live ambayo ilileta mtafaruku mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Tiwa Savage alivyoonyesha moja kati ya tattoo iliyoko katika nyuma ya makalio yake. Hapo ndipo mashabiki zake Pele wakaanza kureact kwenye ile live, na hapa basi wameweza tena kukutana tena kwa mara nyingine. Bye bye for now.